Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hili sakata la Mashalove pamoja na WOLPER. Ambapo Mashalove ameweza kulalamika kwelikweli kwamba bwana WOLPER, Mashalove alijitolea kwake kumtunza kwenye shughuli zake, kumtunza pesa nyingi sana zaidi ya milioni 1.6. Unaona bwana, lakini Mashalove yeye alikuwa na birthday juzi, WOLPER hajajitokeza. So Mashalove ameweza kuchukizwa sana na hicho kitendo na akawa amemuomba WOLPER kama vipi amrudishie pesa yake ambayo alimtunza yeye kwenye shughuli zake. Unaona bwana, Mashalove anasema anirudishie pesa yangu ambayo nilimpatia, nilimtunza yeye kwenye shughuli yake. Milioni 1.6. Unaona bwana, tumsikilize hapa Mashalove alafu nikusomea hapa maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Mimi ni mtu ambaye nilienda kwenye birthday yake, nilimtunza hela, nilimtunza milioni 1 kama na nusu, yaani 1,300,000. Nikatoka na hapo nikaenda kwenye sherehe yao, nilitunza 300,000. Ni hela ndogo, 1,600,000. Lakini pia kingine sasa nikasema nilienda kwenye matarumbeta, nilipata matatizo, unajua nilikaa ndani siku 3. Nikaja nikatoka kwa 700,000, nimetoa mwenyewe. Lakini hakuna mtu ambaye alikuja kunitoa. Ila shughuli ilikuwa ya nani? Ya Jackie. Maana nilikuja kufuatwa, sikualikwa kwanza. Muda huo niliambiwa tu Masha twende, kuna surprise, kuna surprise, naenda kwenye surprise ya dada Jackie. Nikasema sawa. Ila siku kama ya leo kwanza nikiona mtu ambaye hajaja kwenye birthday yangu, hajaniwishi. Kwa kawaida wewe binadamu lazima ujisikie vibaya. Si unanielewa? Yaani kwa kawaida, yani kwa binadamu. So mimi nililala hadi ndani. Umeona? Ni sawa, nilialikwa birthday, nilitumiwa mimi message ninazo birthday yake mwaka jana nilikuwepo, nikaenda. Leo mimi mtu nikimwona hajaja najisikia vibaya.
Una kipi cha kumwambia Jackie sasa kama anakuangalia cha mwisho kabisa? Unamwambiaje?
Cha mwisho mimi naweza tu nikasema kwa sababu hakutokea katika hii shughuli, basi aniregeshe tu mtunzo wangu.
Shilingi ngapi?
1,600,000, 300,000 nilitoa ukumbini.
Unaona bwana, so hicho ndo kitu ambacho mwanadada Mashalove kaweza kuongea na kumuomba Jacqueline WOLPER amrudishie pesa yake. Huyu akaja akasema, Dar es Salaam mna mambo sana, kumbe mnafanya sifa tu mtusumbue Insta, lakini hamna upendo wowote ule. Mimi nimewatunza na kuchanga watu wengi sana, tena wa karibu, kuanzia wanangu wadogo zangu mpaka wanakuwa nimo tu. Lakini kwenye harusi ya binti yangu sikuwaona baadhi yao, tena wale niliowaamini na kujitolea sana kwao hadi kuacha shughuli zangu kwa ajili ya sherehe zao kama zote. Hadi kazini nilikuwa nadanganya naumwa naenda hadi vijijini kwao kuwasapoti. Lakini nilifanya harusi ya binti yangu, Mungu kaniletea wengine kabisa, na ikawa pambe tu na zawadi akapata za kutosha. Sijawalaumu, sijawatafuta, maisha yanaendelea na huo ndio mpango. Toa pita hivi. Anasema kwamba naye atatoa kwa watu wengine, lakini hicho sio kikundi useme kuna katiba na kanuni za kufuata. Kwa sababu kwamba jamani, mtu ana watoto sio kila mahali anaweza kuhudhuria. Yakaja akasema tena watoto wenyewe wadogo jamani. Kwa sababu kwamba kumbuke Jackie ni Mchaga, anaangalia hela kuliko ujinga wake. Hata angeenda kwamba hata angeenda angetunza 3,000. Anasema nina uhakika huo 400%. So hapa anasema kwamba Jacqueline WOLPER ni Mchaga, anasema kwamba anaangalia hela kuliko ujinga wake. Anasema kwamba hata angelienda angelitunza 3,000. Kwa sababu kwamba anasema Mwenyezi Mungu aninusuru mie. Alafu Jackie anavochekaga akitunzwa. Okay. Kwa sababu kwamba aibu sana, kumbe hukualikwa. Sasa malalamiko ya nini yanatoka wapi? Kwa sababu kwamba kumbe hukualikwa, ulijipeleka kielele chako. Anasema kiendacho kwa mganga hakirudi pole. Kwa sababu kwamba kwa hiyo natoa zawadi inakuwa kama deni. Kwa sababu kwamba mbona kama makeup ya mgongo lomboto sijui maana gani. Anasema kwamba mbona kama makeup ya Gongo la Mboto ndio alivyoiandika. Kwa sababu kwamba hukualikwa, shida nini sasa? Fata anasema kwamba fata walio kubeba. Okay, kwa maana yake hawafata waliombeba wakampeleka kwa Jacqueline WOLPER ndo hawadai hiyo pesa. Kwa sababu kwamba kumbe kualikwa ulijipeleka mwenyewe alafu leo unadai pesa. Kwa sababu kwamba jamani, Masha ni mshenzi kweli huyo. Anasema kuna kurudisha Anasema mbona ukimpa mtu kitu umempa hamna kurudisha. Yakaja akasema mapenzi ya mtu sio jambo la kuforce jamani. Unaona bwana. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba nyie kumbe na mimi nikienda kumtunza mtu asipokuja anirudishie pesa yangu. Anasema oho, anasema kwamba nikamtunze nani sasa? Au anasema kwamba nisije nikaja kuvunjiwa mlango bure. Mwingine pia akaja akasema kwamba pole sana Mashalove, yote ni maisha, mwachie Mwenyezi Mungu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba du, Mashalove pole. Sasa tatizo mama hukualikwa. Bora angekualika angelikuwa na kumbukumbu na wewe. Kwamba bwana Mashalove kitu ambacho yeye alikikosea ni kwamba kualikwa. Unaona bwana, bora angealikwa hapo Jacqueline WOLPER angekuwa na kumbukumbu naye kwamba bwana kuna huyu mtu, kuna huyu mtu, huyu mtu ni wa muhimu, huyu mtu ni wa muhimu na nini na vitu kama hivyo. So inawezekana hakuna urafiki kati ya Jack pamoja na Masha, ndio maana Jack hajajitokeza kwa Masha. Kwa sababu hata Jack pia kwenye shughuli yake hakumwalika Masha, manake hakukuwa na ukaribu wa hivyo. Unaona bwana, mpaka wa kualikana kwenye mashughuli na nini, unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana Jack naye pia hajataka kwenda kwa Mashalove. Mambo haya ni mazito haya. Huyu akaja akasema mjini ni shule. Anasema kwamba ukipewa pokea, lakini haina maana ya kwamba lazima utarudisha kile kitu. Kwamba bwana Jacqueline WOLPER yeye alipokea tu, lakini haikuwa na maana kwamba lazima Mashalove naye atarudishiwa hiyo pesa ambayo alimpatia Jacqueline WOLPER. Ndo hivyo, pole sana Masha, milioni 1.6. Lakini pia kwenye hiyo pesa mimi na wasiwasi nayo. Milioni 1.6 parefu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.